Uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni yake. Imba na shiba napata kukaa hapa nyumbani
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo tunaiita kwamba ni sherehe, lakini ni sherehe yenye majonzi, ni sherehe kuwa vumilivu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Na mchungaji Jojo, unaweza karibia kwa ajili ya kufungua ibada yetu.
Mtoto wa Bandilo wa familia ya Bashilomona Balala Mkwechi Kongo. Baba aliitwa Abandelwa Asumani, mama anaitwa Ningejua Alimasi. Marehemu alizaliwa Panyarugusu tarehe 9 mwezi wa 3 2003. Alikuwa ameolewa na mume wake anaitwa Alonda Ilakanolebon, yuko Marekani. Walibahatika kuzaa mtoto mmoja wa kiume. Masomo: alisoma hadi kupata diplome kwenye shule ya Lycée de la Paix Panyarugusu. Magonjwa: marehemu aliumwa tumbo kuuma, upungufu wa damu hadi kupooza. Ugonjwa huo ulichukua muda wa mwaka na miezi mitatu. Marehemu alifariki jana na saa 1 ya usiku. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kijiji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upande wa kijiji cha K1, kabla ya yote tunasema shukrani kwa ndugu, jamaa, marafiki na wanakijiji wote wa K1 kwa gisi tuliweza kujizabiu na kuweka chini programu zote tulizokuwa nazo, tukaja leo kushinda hapa kwa ajili ya kumshindikiza binti yetu huyu ambaye ametuacha kwa majonzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tabia nzuri, tabia ya kuigwa, kwa sababu leo kwangu, kesho kwako. Hivyo tuweze kuwa na tabia kama hii. Basi kwa maombolezo haya ninayo mambo masita ya kuwashirikisha. La kwanza tuwashukuru vijana wetu sana wa K1, timu ya maendeleo, kwa kuweza kabisa kujikusanya pamoja tena kwa muda mfupi sana na kuweza kuunga mkono familia na kuweza kulia pamoja nasi kwa kuweza kutengeneza hii sanduku ambayo mmeona imeweza kutengenezwa na vijana wetu wa maendeleo timu. Hivyo tunawashukuru sana Mwakole. Lingine ni kwamba huyu mtoto wetu, binti yetu Jane amekulia hapa miongoni mwa watoto wa kike tuliowafahamu vizuri na kuweza kuishi kwa amani, ushirikiano na upendo na vijana wengine wa kike na wa kiume. Lakini tulipokea kwa masikitiko habari za magonjwa yake ambayo yaliweza kukimbizwa huko na huko.
Kumletea mauti jana. Basi mpango ni wa Mungu, hakuna mrekebishaji, tulipokee hivyo. Lakini pamoja na hayo, labda wako wengi ambao wanajiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Naweza tu kusema ya kwamba pale Baraka, baba zangu mkwe walikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni judge ku tribunal ya Baraka. Alikuwa anafanya kama kuna kesi ya mume na mke, hata ikata bila watu kukusanyika kama hawa, na alikuwa anauliza kabisa, bo mwenge mshileo bo masoka baba olana, mpaka aone watu wamekusanyika ili wao wanashuhudia kituko cha kuchekesha. Lakini na yeye siku alibambwa kwenye matatizo kama hayo ya wanawake na wanaume, aliishia kusema tu kwamba taolewi. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo tusilaumiane. Yuko mwanafalsafa filosofi ambaye anaitwa Socrate alisema ya kwamba écoute la divinité qui te parle dans la conscience. Angalia wema kwa wale ambao hawajui français, angalia wema ambao umeutenda kwa kitu fulani ili kiweze kufanyikiwa. Ujichunguze dhamiri zako ya kwamba nawezaje kutenda mema hapa ili hili liwe njema. Lakini tukikaa kulaumiana huku wewe unafinya moyo wako, ujue ya kwamba huo moyo wako kwa matatizo yako na wewe utafinywa kwa njia moja au nyingine. Lakini ingelikuwa vizuri tafuta utende wema. Bwana Yesu aturumie sana.